Mahakama ya Rufaa ilitupilia mbali ombi la jaji wa mahakama ya juu Kalpana Rawal kutaka Jaji Milton Makhandia kuondolewa kama mmoja wa majaji watakaosikiza kesi ya kustaafu kwake. Majaji hao wamekariri kuwa kuondolewa kwa jaji huyo hakutaathiri uamuzi wa kesi dhidi yake. Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
We take cognizance that the right to fair hearing is embedded in our Constitution, which emphasizes that justice is done to all without delay or undue regard to procedural technicalities. The Constitution has vested in the courts judicial authority and mandate and has expressly stated that the right to fair hearing cannot be limited or abridged. That right is absolute. The present application is a far cry from what the law requires to be established to arrive at a finding of existence of possibility of bias. It is our finding that the application lacks merit, as there is no evidence of circumstances that would give rise to prejudice or jaundiced view on the part of the presiding judge. In conclusion, and applying the test in Porter versus Magill, no fair-minded and informed observer, having considered the facts, would conclude that there is a possibility that the presiding judge of this court or this court will not be impartial or fair or will be biased. We dismiss the notice of motion dated 15th February 2016 with costs to the respondents.
Gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo amewasilisha ombi mahakamani la kumpiga msasa mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kuhusiana na kiwango chake cha elimu. Kabogo amedai kuwa Waititu amekiuka vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa katika elimu na kuwa hana cheti cha shahada kama anavyodai. Kupitia wakili wake Issa Mansur, Kabogo amepinga madai kuwa alikuwa chuoni pamoja na Waititu. Amesisitiza kwamba yeyote kuchaguliwa kushikilia wadhifa wa kisiasa ni sharti azingatie masharti ya kisheria kuhusu masomo na maadili mema. Uhasama wa kisiasa baina ya wawili hawa unadaiwa kuwepo tangu Waititu alipochaguliwa kuwa mbunge wa Kabete, ikidaiwa kuwa anapanga kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu katika uchaguzi wa mwaka 2017.